Imefika mwahala wakanitoa machozi vijana wanne, wamenikumbusha mbali mno, mpaka ikafikia mwahala kumkumbuka Mufti Isa bin Shaabani Simba, Mungu amrahamu. Ndugu zangu, kwanza nawapongeza mapongezi ambayo yasiyokuwa na kifani. Nawapongeza walioandaa shughuli hii, kwa kweli wametuletea nuru na kwa kweli wameusafisha mji wetu kwa kuhakikisha maneno ya Mwenyezi Mungu yanasomwa. Mungu awape kila la kheri. Kwa kweli kamati hii mimi ninaipongeza sana na nawaombea Mungu kwamba zoezi hili liendelee mwaka mpaka mwaka, na kila mwaka basi iwe inazidi mwaka wa nyuma. Mimi kwa furaha nitakuwa nawachangia kila Ramadhani milioni 6. Milioni 6 hizo zenyewe wazihesabu kuwa tayari kwa ajili ya maandalizi yao Ramadhani inayokuja na inayokuja mpaka tufe.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Siwasikii wakita. Takbir!
Allahu Akbar. Na la pili, kuna kijana kutoka Kahama anaitwa Abdurrahmani Moshi. Kijana huyu nilikuwa ninaomba vitabu vyake vyote atakavyokuwa akisoma akiwa Kahama, basi niwaombe wazazi niwe na vitoa mimi.
Takbir!
Allahu Akbar. Kwa hiyo kijana huyu mimi naomba kwa wazazi, kila kijana huyu akimaliza juzuu, akimaliza sijui kitabu gani, sijui kitabu gani, basi nipewe taarifa kupitia kwa shekhe wetu wa wilaya, basi mimi nitatoa vitabu hivyo mpaka hapo Mungu atakapokuwa amemchukua au yeye amekoma kutafuta ilmu. Na mimi ninaomba walimu wote, na hasa katika mkoa wetu wa Shinyanga, kuanzia kwenye msikiti, kwenye madarisi zetu, kwenye kata, kwenye wilaya mpaka mkoa, tufanyeni juhudi sana ya kuhakikisha Qur'ani inasomwa. Watoto wetu wasiwe ndio chanzo cha kuzunguka katika majaa na kwenda kuokota vyuma chakavu, makopo, wengine mpaka kinyesi wanaokota huko. Unamkuta mtoto kabebelea kiroba kikubwa sana kwenye mgongo wake, hata kukibeba anashindwa, mule kumejaa uchafu mtu. Hapana, watoto wetu tuwajali, tena tuwathamini na tuwapeleke madrasa wakasome maneno ya Mungu, wakasome tabia nzuri za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunataraji hawa watoto hawa wao ndio watakayekuwa mirathi yetu sisi. Sisi baada ya kufa, watoto hawa tunaowalea vizuri hawa, tunawapa mafunzo mazuri. Na ndiyo maana Mtume akasema, ma nahala walidun liwaladihi shay'an afdal min adabil hasan. Hakutoa tunu mzazi kumpa tunu mtoto wake, tunu iliyokuwa bora kulikoni kumpa adabu ambayo iliyokuwa nzuri. Na adabu nzuri ni kusoma Qur'an. Kwa hiyo watoto wetu hawa ni 85%. Tukiwapa mirathi nzuri, tukiwafundisha Qur'ani, ukampeleka chuo, tunataraji sisi baada ya kuondoka kwenda akhera, watoto hawa wataurithi Uislamu.
Watoto hawa watakuombea dua, watoto hawa watafanya mambo ya khairati ya dini, kwa sababu mimi na wewe watu wazima, kama Mtume anavyosema sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu akitokwa na mvi ni dalili ya kuwa mtu huyo sasa wakati wake wa kufa umefika. Na sisi sote hapa tumeshatokwa na mvi, kwa hiyo tunakwenda akhira. Muda uliobakia ni mdogo sana kuliko muda tuliomaliza. Muda uliobakia ili tufe ni karibu mno, na muda ambao uliobaki ambao tumeshaumaliza ni mwingi mno. Angalia mwili wako tayari wewe ni kibogoyo, hata ukijipodoa namna gani, ukapaka wanja namna gani, tayari mikunjo mikunjo katika mwili wako tayari, na hakuna kipodozi cha aina yoyote kitakachofanya ile mikunjo mikunjo ipotee, bali ni dalili ya kuwa sasa wewe unakwenda akhera. Na kila mtu atakwenda akhera kwa namna ambavyo Mungu alivyomkadiria. Sio kwamba mpaka uugue, hakuna, au usafiri, hakuna. Ile kaifia ya kuondoka kwenda akhera Mungu anaijua yeye mwenyewe. Kwa hiyo mvi zimeshakutoka mvi, hata kama ukitia yombo namna gani tayari una mvi wewe. Kwa hiyo unakwenda akhera. Watakaotufani hawa watoto hawa. Na ndiyo maana Mtume akasema, lau ya'lamu nnas ma fi lmauti lwalad latamanna an la yubqa lahum lwalad, laiti kama wangelijua watu kwa wao kufiliwa na watoto wadogo, basi wangelitamani wazazi kila akijifungua mtoto afe, kila mtoto akijifungua afe, kwa sababu hawa watoto hawa wana manufaa makubwa sana siku ya Kiyama ambako ni akhira.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naitwa Sheikh Omar Adam Damka, Sheikh wa wilaya Kahama. Kwanza mimi tunapenda kuwahusia wazazi kama ambavyo Sheikh wa mkoa alivyozungumza kwamba ni vizuri Qur'an tuipe kipaumbele. Kwa hiyo tusiwaache vijana wetu wakawa wanaokota makopo. Kuna vijana wetu wanazurura mitaani, hawasomi, hawaendi madrasa, wanaishia kuokota makopo, baadaye wanakuwa ni wahuni. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kuwaasi wazazi wenzangu, tuhakikishe kwamba tunawapeleka watoto wetu madrasa wafundishwe maadili mema, lakini pia waweze kuhafidhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya kuhafidhi Qur'ani ni nyingi. Kwanza inamjenga kimaadili. Inamjenga kimaadili. Qur'ani mtu anapoisoma inafanya moyo wake uwe mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza akiwaambia maswahaba, akawaambia inna hadhihi alqulub tasdau kama yasdau alhadid, nyoyo huwa zikapata kutu kama ambavyo kinavyopata kutu chuma. Maswahaba wakamuuliza, wama jalauha ya Rasulallah, hizi nyoyo zinatakashwaje? Mtume akawaambia tilawatul Qur'ani, kusoma Qur'ani. Kwa hiyo watoto wanaposoma Qur'ani tunazitakasha nyoyo zao na uchafu. Watoto hawa hawatakuwa na roho mbaya, watoto hawa hawatakuwa majambazi, watoto hawa hawatakuwa na chuki. Yani yale mambo yote mabaya mabaya, wakisoma Qur'ani wakaihafidhi, watoto hawa hawatakuwa na mambo hayo. Lakini kama tukawaacha, ndipo ambapo tutakapozalisha watoto wavutaji bangi, watoto majambazi, watoto wabakaji, watoto wenye kupupia kwenye nini ile ndoa za jinsia moja. Hii iko yote kwa sababu ya kutokuwa watakatifu wa nyoyo, na kitu kinachotakasha nyoyo ni Qur'ani.
Kwa majina naitwa Sheikh Majaliwa Ibn Masudi, ndio Sheikh wa kata ya Shinyanga mjini. Tunahusia wazazi wote ambao waliojaliwa kupata watoto, kwa hakika mashindano ya Qur'ani ni jambo zuri, kwa sababu watoto zao wakiwafundisha Qur'ani watakuwa wamefanya jambo jema, badala kama alivyosema Sheikh wa mkoa, badala ya kuogota makopo ni bora waende wasome Qur'ani, na Qur'ani ndiyo kila kitu kwetu. Kwa hakika watoto zao wakisoma Qur'ani watakuwa wamefanya jambo zuri, kwa sababu hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa asome Iqra, ndicho cha kwanza alichoambiwa. Sasa elimu ni kitu muhimu kwa watoto wa dini ya Kiislamu, waijue elimu na wasome Qur'ani.
Kwa sababu ndiyo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ndiyo mwongozo. Qur'ani ndiyo mwongozo. Na ukizingatia katika mwezi huu wa Ramadhani ndio Qur'ani ilishuka. Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr. Imeshuka katika usiku wa cheo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Qur'ani ni chombo ambacho kinamfanya mtu awe na maadili mazuri, atoke kwenye maadili ya kishenzi, amjue Mwenyezi Mungu, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto akisoma Qur'ani atajua sheria, Mungu anataka nini, Mungu hataki nini. Kwa hiyo maadili yake ya mtoto aliyesoma Qur'ani ni tofauti na mtoto ambaye hajasoma Qur'ani.
Jambo hili tumelianza likiwa linasimamiwa na JUAKITA mkoa chini ya shekhe wetu mlezi wa mkoa Sheikh Ismail Habibu Makusanya. Kwanza tufahamu jambo hili litakuwa ni endelevu, kila mwaka tutalifanya jambo hili. Takbir. Lakini jambo lingine tutakuwa pia na mashindano ya Qur'an ya kiwilaya, alafu yatafuata ya mkoa ambayo yanasimamiwa na shekhe wetu wa mkoa. Lakini pia niwakumbushe wazazi, sasa tumeamka katika mkoa wetu wa Shinyanga, tujitahidi, watoto wetu alhamdulillah wanaweza, wana vipaji vizuri. Tutumie nafasi hiyo kumuunga mkono shekhe wetu wa mkoa ili kuinua mkoa wetu. Ni aibu leo mji kama Dar es Salaam wanatoa vipaji vya juzuu 30, sisi mkoa wetu wa Shinyanga hatuna hata juzuu 30. Kwa hiyo mpango wetu na mkakati wetu ni kwamba tunahitaji tupate juzuu 30 ili katika mashindano ya kitaifa tupate mwakilishi wa Shinyanga, na hawezi kupatikana hivi hivi. Ni wazazi sasa tujifunge na walimu wa madrasa, tusichoke, kwa sababu hii ni jihadi kuhakikisha watoto wetu wanahifadhi. Lengo na makusudio kuinua mkoa wetu na miji yetu, lakini pia na kumvalisha kilemba shekhe wetu wa mkoa na mashehe zetu wa wilaya.
Lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana liayatina anida saurhiquhu sa'uda innahu fakkara wa qaddar faqutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nadhar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar wa qala in hadha illa sihr.
ونعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين.
Kwa jina naitwa Athmani Saidi Gunda, natokea Kahama. Kwanza kabisa na washukuru na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, tunajua kwamba ni maneno matukufu na Qur'ani haimtupi mja wake. Nilikuwa mshiriki wa juzuu 2 na alhamdulillah nimekuwa watatu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.